Sawa, shida yako ni ndogo, lakini ni kubwa mno kulingana na mtu aliyekusababishia. Ila naweza kukusaidia. Je, upo tayari kufuata masharti yangu?
Mganga, ni masharti gani hayo?
Kama nitarudisha macho yako na ukaliona tena jua, upo tayari kuolewa na mimi?
Mganga, unawezaje kuongea maneno kama hayo? Mimi nilikuwa naomba unisaidie. Nikishaona nitatafuta hela kisha nikuletee kiasi chochote kile unachokitaka, lakini sio kuolewa na wewe.
Mimi sina shida ya pesa. Mimi mwenyewe ni maokoto. Kwa hiyo pesa sio shida zangu. Na kama imeshindikana, basi tuwe nenda. Ila mimi namjua Kipoda. Hatoishia tu kwenye macho, atachukua hadi uhai wako.
Mganga, kwa vile nina shida, basi mimi nimekubali.
Umechukua maamuzi mazuri. Utaona. Utaiona nuru tena. Na ukiona tu nikukupelekea tu moto. Haya, ngoja nikurudishie macho yako.
Dada, naomba unisamehe, nimeondoka bila kuaga. Hata hivyo hata sikuwa mbali, nilikuwa hapo tu.
Haukuwa mbali. Ni nani aliyekuruhusu uende ukamrudishe yule kijana? Lakini pia nani aliyekuambia uende kwa mganga? Alafu wewe nikukataza kutoka wewe. Imekuwaje umetoka? Ina maana kwamba umejisahau au ulidharau maagizo niliyokupa?
Naomba unisamehe dada, sitorudia tena.
Mariamu, nisikilize. Ulimzoea sana kaka. Kwa sababu kaka alikuwa hakupi adhabu. Alikuwa anaongea tu kwa mdomo na maneno yake asilimia kubwa alikuwa anaingilia huko yanatokea huko. Sasa mimi nitakuwa nakuonyesha kwa vitendo na nakuelewesha kwa vitendo. Sijui unanielewa? Yaani hapa hakuna cha msamaha wala nini, nakupa adhabu.
Naomba nisamehe dada.
Hamna cha msamaha hapa. Mchanganye ubongo si hapa. He, dawa dawa. Vipi tena na hilo begi au ndo masharti ya mganga?
Yaani ungejua huyo mganga alivyonichefua, wala usingeongea. Amesemaje? Eti oh, ukipona sijui utakuwa mke wangu, si na nini? Hivi ana akili kweli huyo? Hivi waganga wote ni wapo hivi kama yeye? Sasa huyo mganga anasema imekula kwake. Mimi naondoka.
He, dawa dawa. Wewe huoni kama ni bahati kubwa kupendwa na mganga? Kuna wenzako wanaililia hiyo nafasi. Na isitoshe ukizingatia wanaume wenyewe ni wachache alafu unaikataa. Shauri yako.
Hivyo ni za mwamwa eh? Kumbe umeacha shule ili wakimbilia hao wanaume. Si ndio? Ukaona hiyo ndo bahati. Sasa sikiliza, mimi naondoka. Huyo mganga imekula kwake. Alafu sikia, nishikie hili begi. Nataka nikanunue kufuli, nifunge huu mlango. Nimkomeshe huyo kizibo. Apambane na hali yake.
Ila unaichezea bahati.
Wewe naye ushindwe huko.
Dada, kwani safari yako unaenda wapi? Maana kila ninavyozidi kwenda unanifuata nyuma. Sijaelewa wewe unaelekea wapi?
Mdogo wangu, ina maana kuongea kote kule hujanielewa namaanisha nini? Naomba hifadhi, ukanihifadhi nyumbani kwako siku mbili tatu hizi mpaka nitakapopata sehemu ya kwenda.
Sawa dada, nimekuelewa. Lakini mimi pale napoishi nimeachiwa tu chumba na shangazi yangu. Yeye ameenda shamba huko. Na je, vipi akiwahi kurudi, mimi nitamwambia nini?
Usijali kuhusu huyo shangazi yako, nitaongea naye mimi. Akifika tu nitamwambia na mimi nimefika muda huo huo. Kwa hiyo haitakuwa na shida.
Sawa, nimekuelewa dada. Maana umenisaidia vingi mpaka hapa nilipofika. Tunaweza tukaenda.
Madawa cha ujinga mwanao, unaniumiza. Madawa nikikushika. Nikikushika madawa. Napiga na fimbo kama shule kwa kosa gani madawa? Au ndo kufuza kwa mbii toka? Kama nichoka niambie sio unanipiga mbwa. Subiri. Haijaisha. Naulipililile mama mauvilo lao pata unangololi unge ndima nungwa na kuboja naulipililile kaka mauvilo lao pata unangololi unge ndima nungwa na kuboja naulipililile baba mauvilo lao pata unangololi unge ndima nungwa na kuboja. We madawa, yaani mbwa wewe umekuja umenipiga. Sasa hizi unarudi unashika kichwa changu, unataka kunipoza. Yaani mbwa wewe.
Kwa hiyo ndo unanitukana au sio?
Kipoda. Kipoda. Bora hata umekuja ndugu yangu. Tafadhali. Niko chini ya miguu yako Kizibo mimi. Naomba unisamee. Nisamee mimi sirudi tena uchawi. Niko chini ya miguu yako. Naomba unirejeshe macho yangu tafadhali. Maana nilikuja mpaka nyumbani kwenu. Nimemuulizia kaka yako, Kipoda yuko wapi? Ameniambia haupo, umetoka. Kipoda bala umekuja mamangu, rejesha macho mimi. Nateseka. Nateseka Kizibo mimi.
Uko serious unaposema hutorudia uchawi?
Ndio. Haki ya Mungu na hapa mimi sitorudia uchawi tena.
Ah. Sawa, sogeza kichwa chako hapa.
Naiona kabisa nuru mbele yangu. Naona kabisa naelekea kurejeshewa macho yangu. Haiwezekani nimuote Kipoda Nirejeshea macho. Ni lazima atakuwepo na atakuwa anaishi pale pale nyumbani kwao. Hapa kinachotakiwa kwa sasa ni kwenda tu kujishusha Kizibo mimi, na imani atanisamehe tu.
Pole sana rafiki yangu. Kumbe ndo alikugeuza mjusi. Aisee, umepitia tabu sana. Ingawa siku ile ulituita, lakini hatukujua kama ni wewe, kwa sababu tulikuwa tuoni na tulizani ni mchezo tu tunachezewa. Pole sana.
Da, nimeshapoa, lakini nimepitia matatizo mengi. Yaani acha tu, asikwambie mtu ukiwa mjusi. Mara nimehangaika mti huu, mara mti ule, mara mti ule. Yaani mpaka mimi mwenyewe siamini. Nikitazama chini naona binadamu wakubwa, mimi tu ndo kadogodogo. Lakini uko na mpango gani kwa sasa?
Mimi na mpango wa kurudi kwa ndugu zangu kijijini, maana maisha ya huku yamenishinda. Sitaki kabisa kuolewa na mganga Maokoto. Yaani hilo nimefuta kabisa kwenye akili zangu, na ndio maana nataka nirudi nyumbani.
Hapana, usiondoke. Wewe baki hapa hapa, mimi nitafanya mpango na wewe utakuja kuishi na mimi pale nyumbani, kwa sababu tayari nimesharudiana na Mwalimu Sele, na hata hivyo Mwalimu Sele mwenyewe yuko kwenye matatizo sana. Kwa hiyo usijali kuhusu hilo, na mpango wa kuondoka, hebu gairisha.
Basi sawa. Nashukuru sana ndugu yangu. Na tukisha kwa wote, tutaunda chama chetu. Tutaunda chama chetu cha kichawi.
Hilo wazo ni zuri. Nakwambiaje, mimi nitakuwa mkuu wako kuanzia sasa hivi.
Unasemaje wewe? Yaani wazo nije nalo mimi, alafu useme wewe tu kirahisi rahisi utakuwa mkuu, si ndio?
Nakwambiaje, huwezi kuwa wewe, nitakuwa mimi.
Wewe usinitanie.
Kizibo, kizibo.
Ehe, afadhali mganga nimekukuta. Yule mtu uliyomtibia ameondoka, kasema kuna masharti ulimpa kuwa akipona aje kuolewa na wewe. Kasema hivi hawezi kuolewa na wewe, kwanza mtu mwenyewe mweusi kama pipa la lami, kasema hawezi kuolewa na wewe.
Oh, unamaanisha Mwadawa, si ndio?
Ndiyo huyo huyo.
Kumbe huyu mshenzi amenizunguka, yaani amenichezea zunguluka tuonane, halafu shia kapotea eh? Sasa nisikilize, nenda umtafute na umlete hapa kwangu, na kuhakikishia atanilipa fidia mno, na wewe pia nitakutoa chochote kitu. Mimi ndiye Maokoto.
Sawa, nimekuelewa, lakini mi siwezi kukufaa wewe, maana nimeacha shule.
Ah. Ni kweli. Hebu zunguka nione. Maokoto we. Hebu chukua damu na kenye ukapeleke. Umenaongea peke yako. Umesikia? Mimi nimekuelewa. Ila sasa fanya hili kwanza, alafu mimi na wewe tutaongea. Hakuna linaloshindikana.
Sawa, usisahau lakini.
We Maokoto sasa umeokota dodo, nikulipelekea tu. Anacho anacho cha kuombea maji. Haya bwana.
Kipoda. Oh. Ai. Oh. Oh. Ai. Jamani, mambo haya alikuwa tunayafanya shuleni, Kipoda kunipiga mimi kama mtoto. Sawa. Sawa. Kipoda, lakini ujue wewe mwanamke utakuja uzae wewe. Wewe kunifanyia hivi mimi. Sawa.
Haya. Kabla sijakuponya hayo macho yako hayo, naomba urudie yote tuliyokubaliana. Uyatamke. Tumekubaliana nini?
Tumekubaliana kuwa natakiwa niache uchawi na endapo nikirudia uniue. Pia kila siku asubuhi niwe nahudhuria nyumbani kwenu ndani ya siku 7, na kila siku nikija utakuwa unanichapa fimbo 5 asubuhi kama adhabu.
Sasa ole wako uende kinyume na hayo. Sitakudokoa macho tu. Takata kuanzia mikono, miguu na kichwa. Si unanielewa?
Ndiyo mamangu, nitafanyaje sasa? Mpini umeshika wewe, makali nimeshika mimi. Tajitahidi.
Sogeza kichwa chako hapa. Haya, funua tuone. Mbona kaacha fimbo yake?